Mfupa ambao umewashinda matajiri wengi kwelikweli ambao wamepita katika klabu ya Yanga, lakini GSM pamoja na klabu ya Yanga wanakwenda kukamilisha mfupa huu kwa namna ambavyo mambo yanavyokwenda. Lakini nikukumbushe tu msikilizaji kwamba Julai 9, 2022 Rais wa Yanga Engineer Hersi Said alipewa kitambaa cha unahodha na aliweka ahadi sita. Katika miongoni mwa ahadi hizo sita, tano amezikamilisha kwa ukubwa kwelikweli. Jengo la Yanga, Yanga kutawala soka la Tanzania, kuwa na timu tishio, masuala ya soka la vijana na wakadha wa kadha, kuvutia wadhamini, ni ukweli sio fichika. Lakini swala la uwanja ni mfupa ambao mpaka hivi sasa naamini unamtafuna Engineer Hersi Said, kwa sababu alibainisha hivi ndani ya kipindi chake cha miaka 4 itakuwa ameukamilisha ama mchakato, na tutaona uhalisia kwamba uwanja tayari umeshajengwa. Lakini kila kukicha ni picha tunaziona kweli kweli. Evans Evodius, katika hili siku zinayoyoma kweli kweli, na mimi nikisikia kwamba club ina dhamira njema katika swala la kujenga miundombinu ya kiwanja, kitu cha kwanza lazima niwe positive, lazima niwapongeze.
Yes. Yeah.
Lakini je, utekelezaji wake unakwenda vipi? Hatua gani zinachukuliwa? Je, imekuwa ni maneno tu ama uhalisia upo? Wewe mchakato wa Yanga unauonaje? Evans Evodius, alafu tuwatafute wadau wa michezo. Dimba unalifungua wewe. Karibu.
Mchakato kwangu mimi naona unaelekea kwenye njia nzuri, kwa sababu ukiangalia namna ambavyo wamekaa, wamefanya tathmini yao kama klabu, wameona nani ambaye anaweza kubeba hii ajenda na akaifikisha mpaka mwisho.
Naam.
Na ukiangalia upatikanaji wa vibali kwa ajili ya ardhi na vitu vingine kama hivyo, mwanzo eneo lilikuwa ni dogo, wakapata nafasi ya kuongeza eneo na kila kitu kikawa kiko sawa. Kwa hiyo mimi mchakato wao naona uko kwenye mazingira mazuri na mazingira rafiki, lakini ambacho natamani kuona ni utekelezaji unaongezeka zaidi ya hapa. Yaani tusiishie tu kwenye maneno, kwa sababu hiki ambacho kinafanyika vimewahi kufanyika, watu kwenda site, sijui kuleta vifusi na vitu vingine kama hivi, wamewahi kufanya watu wengine huko nyuma. Kwa hiyo mimi nataka kuona utofauti hawa waliopo na waliopita. Rais wa klabu aliweka hayo maadhimio ndani ya miaka 4 ya uongozi wake tu, kiwanja kinakuwa kiko tayari, lakini huenda hizo process za kufikia hayo maadhimio imekuwa kidogo inachelewa. Lakini kitu ambacho nataka kuamini, isije ikawa ni ajenda kuelekea uchaguzi.
Eh.
Yes, isije ikawa ni ajenda kuelekea uchaguzi, kwa sababu hizi zimekuwa ni biashara ambazo zinafanyika mara kwa mara. Watu wanataka kutumia ili kama tobo la wao kupata nafasi za kuendelea kuwa viongozi. Hizi process ambazo tunaziona, watu wanaenda kwenye hivyo, sijui watu wanaenda site, watu wanaweka vifusi, maskaveta, sijui nini nini. Mwisho wa siku tukirudi kwenye kaboksi ka kupiga kura, watu tunamchagua mtu fulani kwa sababu tumeona process za kujenga uwanja zinaonekana, watu tunatiki.
Ndio.
Mwisho wa siku tutarudi, vitu ambavyo vinatakiwa kufanyika kwenye ujenzi wa uwanja havifanyiki, watu wanaendelea na maisha mengine. Kwa hiyo mimi nataka kuona utofauti. Nimekuwa nashawishika kuamini kwamba hili swala linawezekana kwa klabu ya Yanga, kwa sababu tunazungumza ni zaidi ya miaka 90 watu wamekaa hawana uwanja, na stori za ujenzi wa uwanja zijaanza juzi wala jana, zilikuwepo.
Yeah.
Na moja kati ya klabu ambayo ina viwanja vingi kwenye makabrasha ni Young Africans, lakini mwisho wa siku havikuwahi kutokea.
Ni kweli.
Kwa hiyo nataka kuona utofauti kwenye uongozi wa engineer.
Naam.
Vinginevyo tukirudi kwenye mambo yale yale itakuwa story ni hizi hizi. Mimi nataka kuona utekelezaji, sitaki kuona maneno.
Kabisa. Kamanda, bila shaka masuala haya ya uwanja kwa klabu hizi za Simba na Yanga umezisikia muda mrefu.
Yeah.
Tunaizungumzia Yanga. Wamepita matajiri wengi kweli kweli. Current tumzungumzie marehemu Yusufu Manji. Unafikiri yeye alikwama wapi na ameondoka hivi sasa, amefariki kwa ujumla wake, akuachia Yanga legacy ya uwanja? Unaona GSM anakwenda kulitimiza hili ama ni propaganda tu, tunapewa picha picha tu ambapo picha zenyewe hazina uhalisia?
Kwa kesi ya Manji, Uwezo wa kuisaidia Yanga ipate uwanja alikuwa nao, na nadhani labda pengine angekaa muda mrefu kiasi hicho, hilo ni jambo ambalo kwa vyovyote lilikuwa katika mipango yake.
Naam. Ndio. Naam.
Kujenga uwanja kwa hizi timu kubwa ni kitu kinachowezekana, sio kwamba haiwezekani, lakini ambacho hakipo ni dhamira ya dhati ile.
Haiwezekani. Naam.
Hicho ndio hakipo, kwa sababu viongozi wengi unajua huwa wanajiwazia wao wenyewe kwamba mimi kwa nini nitengeneze uwanja alafu mimi kuna siku nitaondoka hapa nitasahaulika, atakuja mtu mwingine.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa kwa wenzetu waliotutangulia mara nyingi huwa wanawaza kinyume kwamba mimi najua hapa sitokaa milele, lakini nahitaji kitu ambacho watu watanikumbuka nacho kama legacy kwa muda wote ambao mimi nitakuwa nimeondoka.
Yeah.
Ndio maana unaona sehemu zingine zote hasa nje ya nchi, nje ya bara letu la Afrika, kuwa na uwanja ni kitu cha kawaida kabisa.
Yeah.
Kuna timu za ligi daraja la 4 au daraja la 5 zinamiliki zaidi ya kiwanja kimoja, zinamiliki viwanja, ni kwa sababu wana mentality hiyo tofauti. Sasa ukirudi kwetu hapa, kwa dhamira inaonekana kwa GSM, lakini haitofautiani na wale wengine waliopita. Manake tumetoka kuzungumza hapa, nilikuwa namsikia nani Evans anasema kwamba unapozungumzia project za kwenye laptop zipo, na ukitaka kujua hivyo hata hapa tunazungumzia Yanga, lakini majuzi kumbuka issue ya Simba.
Evans. Laptop. Yeah. No.
Mtu kama Mo, na hapa lengo sio kumsema vibaya, tunaportray kitu ambacho kimetokea.
Yeah.
Sawa. Amezungumzia issue ya uwanja seriously tu baada ya kusikia kuna Jayrutty naye anataka kufanya hivyo, ndio na yeye akakumbuka.
No.
Lakini jiulize, all this while mtu amekaa zaidi ya 10 years, kwa nini hicho kitu hakuwahi kuwa na agency nacho kama aliyokuwa nayo sasa hivi?
Lakini Mo ameweka nembo Bunju kule kamanda.
Yes, fair enough.
No.
Fair enough kwake, lakini ni kwangu mimi hiyo bado haitoshi.
No. No.
Kwangu mimi hiyo bado haitoshi kwa sababu uwezo wa kufanya zaidi ya hapo ulikuwepo.
Sasa wewe umeionaje dhamira ya utawala huu wa injinia na anaelekea ukingoni sasa, manake mwezi wa 7 inabidi uchaguzi ufanyike kwa taratibu zao ambazo zinawaongoza, na hiyo dhamira ya GSM wewe unaiona iko kwenye eneo gani?
Yeah.
Yaani unaona uwazi uko wapi?
Na uzuri mmoja ambao unaweza ukawa ni faida kwa engineer Said Hersi, au ukawa ni kitu ambacho tutatumia kumcriticize, ni tasnia yake mwenyewe.
Yeah. Ndio.
Is an engineer, ni mtu ambaye amebobea kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo kusimamia project, kujua gharama yake, kujua jinsi faida itakavyorudi na vitu kama hivyo, ni vitu ambavyo yeye haviwezi kumsumbua kama ambavyo vingemsumbua mtu kama Yusuf Manji ambaye lazima atafute mtu mwingine amkabidhi ile project.
No. Yeah.
Lakini engineer, hii inaweza kuwa project yake yeye kama yeye, kwa sababu ni kitu ambacho ni field yake, ni fani ambayo amebobea. Kwa hiyo ni swala la ngoja na kuona. Kuna mtu mwingine anaweza akasema mkai kwamba pengine haya tunayoyaona sasa hivi kuvisit site ya project ile na vitu kama hivyo, inawezekana labda kwa sababu uchaguzi huko miezi miwili baadaye.
Ndio.
Kwa hiyo kasi hii tunayoiona sasa hivi baada ya uchaguzi na miezi 6 baada ya uchaguzi na mwaka mmoja baada ya uchaguzi, time will tell.
Wewe unalionaje? Kuna uhalisia ndani yake?
Mimi ni mtu mgumu sana kuamini vitu, na nitaamini siku nikiona, nione uwanja ule pale nitaamini, lakini as things
Ndio.
Yaani uwanja uliojengwa, kuna viwanja hapo, nazungumzia viwanja viwili.
stand,
Uwanja ule pale utapewa ramani au uwanja uliojengwa imekamilika.
yani project ikiwa imekamilika.
Iliyokamilika.
Lakini processes zimeanza, wakaomba eneo ongezewa,
Hapo nime.
Hizo process, Jessica, hizo process zimeanza kabla ya utawala huu wa kina GSM.
wakaongezewa. Sasa hivi hizo processes zipo,
Kumewahi kuwa na tunazungumzia kuanza kwa process, yani
hazikuwa kama hivi ambavyo tunaona hivi sasa.
Naam. Naam.
Sasa hizi si zimeadvance.
kuanza kwa kitu.
Sasa hizi zimeadvance tofauti na hapo mwanzo.
Unajua kwa yes, fair enough, ndio maana nasemaje? Sasa hivi kwa sisi watu ambao ni skepticals, skepticals ni wale watu ambao hawaamini kitu, yani
Kina Tomaso.
mpaka aone hivi. Kwa sisi ambao ni skepticals tunawaza kwamba uchaguzi uko mwezi wa 7 hapa, ngoja
Naam.
Okay.
tuone uchaguzi ukipita, tukae miezi 6, tukae mwaka mmoja, we will see.
Yeah.
Lakini
Sawa. Naam, karibu Magunga, unasemaje juu ya hili? Maana yake naona una mambo mengi sana.
Na kabla Magunga hajazungumza,
Naam. Ndio.
hivi karibuni kumekuwa na hii issue ya kuchanga kwa ajili ya adhabu.
Ndio.
Kwa hesabu za haraka haraka tu kichwani, Mimi najua mimi binafsi inawezekana mimi ndo sijabobea kwenye hesabu hapa kuliko wote, lakini kuna hesabu za haraka haraka tu ambazo tunaweza tukapiga kichwani. Sawa. Hawa watu wamechanga milioni 30 ndani ya siku moja, sio?
Ndio. Masaa 10.
Na kwa watu waliochanga nadhani watu wamechanga labda 10,000, 5,000, kuna mwenye 50,000, kila mtu kulingana na uwezo wake.
Yeah.
Maana yake ni kwamba mashabiki wa Yanga kama wanaweza kucollect milioni 30 ndani ya saa 10, it means kwamba ndani ya span ya saa 24, sawa, wanaweza kuchanga milioni 60.
Ndani ya saa 10. Naam. Yeah.
Sawa. It also means kwamba hawa watu wanaweza wakajiwekea target kwamba katika kila wiki moja ndani ya mwezi wanaweza kuchanga milioni 30, ambayo ukifanya mara 4 kwa mwezi kuna milioni 120 hapo.
Yeah.
Sawa. Ukifanya milioni 120 kwa mwaka, yani milioni 120 mara 12 unapata bilioni 1 na kitu.
Yeah.
1.4.
Sawa. This means kwamba wanachama wenyewe wa Yanga uwezo wa kusimamia project ya kujenga uwanja wanayo. Wamekosa tu mtu wa kuwaongoza ama wa kuwapa hayo maono ama wa kufanya namna ya kuwaelekeza, lakini wao kama wao, kwa sababu hata ukisema kwamba bwana tujiwekee program kwamba ndani ya miaka 2 tuchange hela ipatikane labda tuseme bilioni 50 ambayo itatuanzia huu mradi, alafu sisi kama wanachama tutahakikisha kwamba mtu ambaye atakuja kuweka hela hapa kama ni benki au kama ni NSSF, sisi tunaweza tukawa tunachanga tunamlipa hii hela kila mwezi.
Yeah. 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 Naam, asante sana Kamanda Magunga, nitakuja kwako na wachambuzi wengine. Tumtafute katibu mkuu wa zamani wa klabu ya Yanga, mdau wa soka huyu Dr. Jonas Tiboroha. Tukimpata hapa, amekuwa katika utawala wa Yusuf Manji, marehemu Yusuf Manji. Pengine nini kilikwamisha zaidi na hivi sasa upo utawala mwingine, yeye analionaje hili kwamba hili jambo linakwenda kuwa timilifu? Bila shaka akikaa sawa sawa hapa tutamweka hewani. Na George Magunga, katika moja kati ya vitu vya msingi sana, cha kwanza katika sheria 17 za mchezo wa kabumbu ni
Si field of play, eneo la kuchezea.
uwanja. Uwanja. Hiki Yanga ambacho anakwenda kukifanya, bila shaka unaiona picha na uhalisia kwa namna ambavyo mchakato huu unakwenda, na naona mashabiki wanaandika kwamba Yanga itakuwa klabu ya kwanza kuhakikisha kwamba inakuwa na uwanja bora kweli kweli wenye mvuto wa hali ya juu.
Yeah, wazo ni zuri na kila kitu kinabakia kwenye utekelezaji, licha ya kwamba ni mradi ambao binafsi najiuliza maswali mengi sana, ambapo yana msingi ndani yake na wahusika ambao wanatakiwa kuyajibu haya maswali ni Young Africans wenyewe.
Message za washabiki. Ndio.
Huu ni mradi mkubwa sana Mkai. Ni rahisi kuutamka, lakini kiuendeshaji ni mradi mkubwa mno. Na namna ambavyo Yanga inaendeshwa, Yanga wana board of trustees ambao yes, bodi ya wadhamini ambayo inasimamia na kulinda maslahi ya Young Africans.
Yeah, ndio bodi ya wadhamini.
Lakini pia Yanga wana executive committee, kamati tendaji ambayo ndo tuliiona jana imekaa kudiscuss kuhusiana na huu mradi.
Yeah. Yeah.
Lakini Yanga wana kundi kubwa ambalo lina nguvu kwa maana ya wanachama. Na Yanga sina uhakika kama imesajili kampuni tayari. Nafikiri wapo bado kwenye huo mchakato.
Yeah.
Kwa hiyo na ndio maana kamati tendaji ndo kamati ambayo inashughulikia shughuli za kila siku za club. Sasa ambacho mimi najiuliza kwenye miradi mikubwa kama hii, kamanda pamoja na wenzangu hapa, kuna umuhimu mkubwa sana wa wanachama kuidhinisha miradi mikubwa kama hii kwa klabu ambazo zinaendeshwa katika mfumo wa wanachama.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu wanachama wana haki ya kujua kila details ambayo inahusika ndani ya huu mradi. Mfano, kuna mtu anahoji hapa sasa hivi, vipi kuhusu ownership ya huu mradi? Umiliki, haki za umiliki zitakuwa vipi? Kwa sababu inawezekana tumepata GSM kapewa tenda kujenga uwanja, lakini eneo ni letu.
Yeye anatoa fedha, sisi tunanufaika vipi na yeye atanufaika vipi kwenye eneo la asilimia, unanielewa? Lakini eneo lingine, huu mradi fedha inayotoka kutoka kwa GSM inarudi vipi? Anaitoa kama mkopo ambapo tutatakiwa kuilipa. Umenielewa? Hivyo ni vitu vya msingi. Mradi utachukua muda gani? Kutakuwa kuna risk ya cost, kwa sababu mnaweza mkakubaliana leo, bwana, tutajenga uwanja kwa bilioni 30 au 50, lakini kumbuka gharama ya vifaa na vitu vingine inaongezeka siku baada ya siku. Kwa kuna cost zinaweza zikaongezeka kwenye ule mradi. Cost ambazo zinaongezeka, yule ambaye anatoa hiyo cost anafidiwa vipi? Kwa maana ya huyo mtu ambaye amepewa tenda. Kwa nafikiri hilo ni eneo la kwanza, kwamba hakuna. Swali langu la kwanza ni wanachama hawana haja ya kuidhinisha huu mradi.
Je, wao wenyewe wanajua kwanza kama wana hiyo nguvu?
Unanielewa? Kwa sababu ile bodi ya wadhamini wana nguvu ya kufanya maamuzi, lakini sio kwenye kila kitu. Wenye nguvu bado wanaendelea kuwa wanachama. Wanachama wanatakiwa kukaa, mkutano uitishwe au kwenye ule mkutano mkuu waidhinishe hili jambo wao, kwa sababu loss ya aina yoyote ama risk ya aina yoyote, kwa maana ya hatari itakayotokea, watatakiwa kukubaliana nayo kwa sababu waliidhinisha. Si kama naeleweka hapo?
Unataka waidhinishe kwenye namna ipi? Manake hata kwenye mkutano wao mkuu ilitolewa hati ile pale na wao walishangilia, walifurahi. Ni jambo ambalo linafahamika. Mimi ninachoamini Magunga ni kwamba wanatakiwa wahoji klabu itanufaika vipi.
Kuidhinisha ndo jambo, huwezi kuhoji kabla hujaidhinisha. Wakati wa kuidhinisha ni pale ambapo club viongozi wanaenda kusoma ule mradi mbele yenu, wanauelezea. Si ni mradi unaelezewa pale, gharama zake, utachukua muda gani, klabu itapata nini, anaweka fedha atapata nini, unanielewa? Watu wakishaelewa, watu hawezi kwanza kuhoji, watu wanatakiwa waeleweshe kwanza, waelewe. Wakielewa waidhinishe. Wakiidhinisha sasa, wao watakuwa wanasubiri updates. Watakuwa wanahoji tumefikia wapi, nini kinaendelea, nini kinafanyika.
Okay.
Lakini
Juma hapa anatukumbusha kwamba jana wamekaa kikao kama uongozi na kamati tendaji, lakini hawajatoka hadharani kueleza kila kitu mpaka mechi yao ipite. Ikishapita ndo atakuja kusema ambayo wanasema itakuwa Ijumaa. Kwa hiyo Ijumaa ndo tutafahamu hayo yote ambayo Magunga unahoji. Kama hayatakuwepo ndo sasa tutakuwa tuna hiyo nafasi ya
Of course.
Tutakuja kuyazungumza.
kuyazungumza.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.